Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Kuna habari imenifikia, kuna habari ipo kwamba nchini mji wa Virginia Marekani kuna kesi imefunguliwa dhidi ya jeshi letu la Tanzania, na madai ni kwamba jeshi letu linajihusisha na kuuza silaha haramu wakishirikiana na makateli nchini Mexico. Sasa mnakumbuka kuna meli ilikamatwa kamatwa ikiwa na madawa ya kulevya, mnakumbuka? Sasa kaeni mkao wa kula, naenda kudig zaidi, naenda kutafuta information. Yani kaeni mkao wa kula, jeshi letu linahusika, yani linauza, jeshi letu limekuwa yani tumekuwa yani makateli, yani watu wa haramia, yani tunafanya mambo ya kiharamu. Tumekuwa na serikali, taifa la watu wanadili silaha haramu, madawa ya kulevya. Au yeah, tuko sehemu mbaya, tuko sehemu mbaya. Yaani kama kuna mtu anahisi kwamba it will be better, mnajidanganya. Yaani kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba mambo yatakuwa mazuri, mnajidanganya. I say hawa watu ni maharamia, ni watu haramu, yani makateli yetu majitu. Ha! Jeshi linahusishwa, jeshi la nchi, jeshi la nchi. Nitawaletea habari baadaye. I'm just so hey. Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Kuna habari imenifikia, kuna habari ipo kwamba nchini mji wa Virginia Marekani kuna kesi imefunguliwa dhidi ya jeshi letu la Tanzania, na madai ni kwamba jeshi letu linajihusisha na kuuza silaha haramu wakishirikiana na makateli nchini Mexico. Sasa mnakumbuka kuna meli ilikamatwa kamatwa ikiwa na madawa ya kulevya, mnakumbuka? Sasa kaeni mkao wa kula, naenda kudig zaidi, naenda kutafuta information. Yani kaeni mkao wa kula, jeshi letu linahusika, yani linauza, jeshi letu limekuwa yani tumekuwa yani makateli, yani watu wa haramia, yani tunafanya mambo ya kiharamu. Tumekuwa na serikali, taifa la watu wanadili silaha haramu, madawa ya kulevya. Au yeah, tuko sehemu mbaya, tuko sehemu mbaya. Yaani kama kuna mtu anahisi kwamba it will be better, mnajidanganya. Yaani kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba mambo yatakuwa mazuri, mnajidanganya. I say hawa watu ni maharamia, ni watu haramu, yani makateli yetu majitu. Ha! Jeshi linahusishwa, jeshi la nchi, jeshi la nchi. Nitawaletea habari baadaye. I'm just so hey.